Ajira 822,000 zilibuniwa mwaka 2025 na hivyo kuongeza jumla ya walioajiriwa kufikia watu milioni 21.6. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura amesema idadi kubwa ya ajira hizo ilitokana na sekta isiyo rasmi, huku ukuaji ukichochewa na miradi ya ujenzi ikiwemo makazi ya bei nafuu na ujenzi wa barabara. Wakati huo huo, wasiwasi umeibuka kuhusu kuongezeka kwa viwango vya maji katika mabwawa kando ya mto Tana kufuatia mvua kubwa katika maeneo ya Aberdare na Mlima Kenya. Mamlaka zimeonya wakazi wa kaunti za Garissa na Tana River kuhamia maeneo ya juu baada ya bwawa la Kiambere kuzidi kiwango chake cha ujazo.
Growth was driven by affordable housing projects and the resumption of road construction works at a cost of 220 billion. You know, there are 505 projects, 6,000 kilometers of roads, and we want to construct another 28,000, underscoring the government's commitment to economic recovery and job creation. The government remains focused on sustaining this upward trajectory to enhance livelihoods and economic prosperity for all Kenyans. We have experienced very high inflows in Masinga, Kamburu, Kindaruma, Gitaru, and Kiambere dams. As of 7 a.m. This morning, Kiambere Dam had spilled with water levels reaching 41 centimeters above the maximum capacity. Residents in Garissa and Tana River counties are urged to move to higher grounds for their safety.
Tuangazie.